Watumishi wa Mungu, leo nipo na nyie, wale wenye ndoto ya kuwa matajiri, mnakesha kwenye maombi kwa kuamini mtakuwa matajiri. Sidhani kama mnasoma hata ni mitume wakina Petro
Walikuwa wakifanya kazi.
Achana na kuihubiri Injili, kina Petro alikuwa ambao ni wafuasi wa Yesu, lakini walikuwa wakivua samaki. Sasa wewe ni nani unaokesha kwenye maombi unataka ufanikiwe? Nani aliyekudanganya kwamba ukitaka kuwa tajiri kesha kwenye maombi? Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Nazungumza na wewe unayeangalia hii video. Atabariki kazi ya mikono yenu, akusema atabariki wale wanaokesha kwenye maombi. Tafuteni kazi, tafuta hela. Mwanaume anafanya kazi kwa jasho, imeandikwa kwenye vitabu, mwanaume atakula kwa jasho. Sasa wewe mwanaume gentleman unayejiita, ambaye unakesha kwenye maombi, hutaki kufanya kazi, unataka kumtafuta Mungu kwa staili hiyo. Mungu anataka tumtafute, tuwe na muda wa kumtafuta yeye, pia tuwe na muda wa kutafuta pesa, tufanye kazi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Katika kile unachokiamini usikubali mtu yoyote akurudishe nyuma, kwa sababu maandiko yalishasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo katika hiko unachokiamini mtangulize Mungu, I swear utafanikiwa, hautokaa urudi nyuma, maisha yako yatakuwa mazuri. Achana na hao wanaoamini ambao wameshaaminishwa na wachungaji wao, pokea magari kwa jina la Yesu, na yeye kiimani anapokea, amen, napokea kwa jina la Yesu, napokea nyumba kwa jina la Yesu. Mwisho wa siku anaishia kuviona kwenye ndoto, havioni katika uhalisia wa maisha yake. Hao watu achana nao. Nyie ambao mmelala, amkeni. Huu ni wakati wa kupambana pasipo kurudi nyuma. Usikubali mtu akuogopeshe katika hiko unachokiamini. Neno usiogope limeandikwa mara 365, ni mwaka mzima huu. Kila siku itwao leo neno la Mungu linakwambia simama, usiogope, Mungu yupo pamoja nao. Angalia Mungu anavyotutia moyo, kiasi gani anatutia moyo sisi. Kwa nini tulemae katika kutafuta riziki? Kwa nini tusiwe na nguvu ya kupambana kupitia hayo maneno? Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hayo maarifa kama una, utaishia kuwaona wenzako wakifanikiwa, wakiendesha magari makali, wakimiliki nyumba nzuri. Wewe utaishia kukesha kwenye maombi na kuwa kama ulivyo. Yesu alisema watakuja manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Sio kila aliitiaye jina la Bwana ukachua kwamba anamuomba Bwana. Wapo watu ambao wana bwana wao wanayemwamini. Wapo watu ambao wanamuomba Mungu wanaomjua wao. Sisi Mungu wetu tunayemuomba aliye hai, ambaye ananisikia mimi, anakusikia wewe unayeangalia hii video, anataka tuwe na muda wa kumtafuta yeye na kufanya kazi. Neno la Mungu linasema tafuta utaona. Sijui unanielewa? Tafuta utaona, na asiyefanya kazi asile. Wewe ni nani ambaye unakesha kwenye maombi unategemea uweze kula na mambo yako yakaenda? Mwisho wa siku nataka umwaibishe huyu Mungu tunayemwamini ambaye ni Mungu mtetezi wa kila mtu. Sijui unanielewa? Mwisho wa siku watu watasema huyu mtu anamwamini Mungu, anamwomba Mungu, anakesha kwenye maombi, mbona hafanikiwi? Ushamwaibisha Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, anamwangalia kila mtu. Sasa wewe atakupa nini kama wewe hauna kitu cha kufanya? Atabariki kitu gani? Embu niambie, atabariki nini kama ikiwa amesema atabariki kazi ya mikono yenu? Pambana, amka, usilale, tafuta kazi ufanye, pambana kama mwanaume, tumia akili yako Mungu ambayo amekupa. Mungu aliumba binadamu wote sawa, ndio maana amesema nimewaumba kwa mfano wangu. Sio, unanielewa? Mungu ametuumba kwa mfano wake, hakuumba maskini na tajiri. Mungu ameumba mwanadamu akiwa na akili timamu, yeye ndo ana chaguo la kuchagua maisha anayotaka kuishi. Ukitaka kuishi maisha ya kukaa na kuomba ulale, utaishi hivyo, ila kama ukitaka kuishi maisha ya kupambana na kutafuta pesa kwa namna yoyote, huku ukimtanguliza Mungu, hakika huyu Mungu hatakuacha na utatoa shuhuda kwa watu. Kila mtu ambaye alikuwa anafanya kazi tu pasipo kumshirikisha Mungu Atakaa, atafanya kazi zake na atamtanguliza Mungu na matunda atayaona. Yoyote amtegemeaye Mungu hata mwacha aibike, hata mwacha adhirike. Huyu ni Mungu wa Eliya, huyu ni Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe we mtumishi wa Mungu ambaye umeiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakika nakwambia kwenye maisha yako Mungu atakutengeneza upya, hata kuacha wewe uaibike, kwa vile Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Amen.